Unajuaje huyu mtoto ana utindio wa ubongo? Kwanza, hatua zile za kawaida za mtoto ambaye amezaliwa zinakuwa zinachelewa ukuaji ule. Kwa mfano, mtoto wa miezi 6 tunategemea anakuwa ameshapata neck control, shingo inakuwa imeshakaza, anakuwa ameshapata trunk control, anakuwa ameshaweza kukaa. Lakini mtoto huyu wa utindio wa ubongo atakuwa hajaweza kukaa, atakuwa hajaweza, shingo inaweza ikawa bado haijakaza. Pia dalili nyingine, misuli inakuwa mwingine, kuna aina mbalimbali za utindio wa ubongo. Kuna mwingine misuli inaweza ikawa inakaza muda wote, kuna mwingine misuli inakuwa imelegea kabisa. Kwa hiyo inategemeana na utindio wa ubongo umeathiri aje. Kuna mwingine misuli inaweza ikawa muda fulani inakaza, muda mwingine inaachia. Pia uwezo wa hafifu wa kusawazisha mwili na uratibu wa misuli. Pia harakati zisizoweza kudhibitiwa kama vile kujikunyata na kutetemeka kwa viungo. Hizo ndo dalili za mtoto wa utindio wa ubongo ambazo unaweza ukaziona tu haraka pale ambapo mtoto anaendelea na ukuaji.